Okay, hii ni Biblia Kidigitali, platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali, na leo niko ndani ya Orthodox Church, Coptic Orthodox. Hili ni kanisa lenye mizizi hapa Afrika na mwanzo wake ni Afrika. So that's why nimependa kushare hii story na watu wengi wafahamu kuhusu Michael Marko aliyotuandikia Injili ya Marko na kanisa la Orthodox jinsi lilivyoanza. Kwa kufuatana nami na leo nipo na mgeni wangu na ni rafiki yangu from far away from Misri to Musoma. Deacons, I want to ask one question. Can you give us the short history of Michael and also the short history about the Orthodox Church? Because I see the Orthodox doing well in Musoma. So much love to Bishop and Father and also and you. So I want to know the short history of Orthodoxy and what Orthodox believe. Go.
Thank you, Mr. Anif, for this question and for this interview. Yeah, kanisa la Coptic alianzisha Afrika. Alianzisha kanisa la Coptic ni San Mark. San Mark, he came to Egypt in around 60.
Yeah. If you say San Marco, you mean
Takatifu Marko.
Mtakatifu Marko.
Yeah. Na Takatifu Marko yani alizaliwa Afrika. Wanafunzi wote alizaliwa katika Yerusalemu au katika Judea, lakini Takatifu Marko, only the disciple of Jesus, he was born in Libya, Africa.
Libya. Huyu Marko ambaye ameandika kitabu cha Injili ya Marko alikuwa ni Mwafrika pekee yake katika miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu.
Ni kweli.
Yeah. So wale 12 katika wale 70.
La 70.
Yes, ehe. Continue.
Yes. Alizaliwa Africa and after that he immigrated to Jerusalem, alihama to Jerusalem.
Yes.
And after that he accepted Jesus, he believed in Jesus, and Jesus he did
And he saw Jesus in his own eyes.
Yes.
Oh, okay.
And Jesus, he went to his home and they made two things.
Yes.
He made the Last Supper in the
It means the Last Supper, what meaning?
Last Supper is it is meaning the he established.
Try in Swahili. Yeah, try in Swahili.
Oh.
Yes.
Last Supper karamu ya mwisho
Kalamu ya mwisho. Ah, okay, eh.
kabla Yesu naenda msalabani,
Ya, amina.
Na aliosha mguu ya wanafunzi yako ndani ya nyumba ya Takatifu Marko.
Kwa kina Marko huyu ambaye ameanzisha Orthodox.
Yeah.
Yeah.
Yes. Na pia nyumba ya Takatifu Marko alikuwa wanafunzi wakati Roho Mtakatifu Alikuja na wanafunzi wa Yesu.
Anakuja. Hiyo ni pale katika Matendo ya Mitume sura ya pili.
Sura ya pili.
Yeah, okay.
Na pia katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 12 alikuwa nyumba ya Takatifu Marko wakati Wakristo wote alikuwa ndani ya nyumba ya Takatifu Marko wakati aliomba Takatifu Petro
Walipokuwa gerezani.
alikuwa gerezani. So hii ni kama kanisa ya kwanza katika dunia mzima ni nyumba ya Takatifu Marko.
Ni Orthodox. Yeah, yes, kwa sababu Roho Mtakatifu alishukia pale.
Alishukia na Yesu alianzisha sakramenti ya Holy Communion katika nyumba ya Takatifu Marko na pia wakati alianza tuomba wa ajili ya Takatifu Petro alikuwa ndani nyumba ya
Yeah. Yes. Ya, wakati wanaomba walikuwa katika nyumba ya nani, Mtakatifu Marko huyu. Ehe.
Takatifu Marko.
Ni mzaliwa wa Afrika. Watu unajua wengi hawafahamu hilo.
Na alizaliwa Libya, Libya karibu ya Misri.
Yes. Yeah, okay, eh. Tuendelee. Baada ya hapo Marko.
Baada ya hapo Marko, baada ya siku ya Pentekosti, wanafunzi naanza kuhubiri Injili kama Takatifu Petro alienda Roma, Takatifu Tomaso alienda India, Takatifu Marko alikuja Afrika,
Mtakatifu Marko, yes.
alianzisha kanisa la Coptic.
Yeah.
Coptic, maana ya Coptic ni Misri, kwa sababu wakati alikuja alianzisha kanisa alianza Misri. Wakati katika nchi ya Misri alianza tuendelea mahubiri Injili katika Libya, katika Sudan, hata wakati hii sisi alikuja Tanzania na Kenya. So kanisa la Coptic alianzisha katika Kama miaka 60 baada ya Yesu katika Mtakatifu Marko.
Very.
So hii tukuwa kanisa wa kwanza katika Afrika mzima, na pia alianzisha katika mtu wa Afrika alikuwa Mtakatifu Marko.
So I want to ask a question. Sorry. Some people say that Ukristo umekuja tu na wazungu. Ukristo ni propaganda za manipulation from white money. He wanted to colonize us, so he used the Christian to colonize. So you say Marco was African man.
Alikuwa
Ah, I'm happy to know that.
Yes, he was African and he was born in Libya. And when he started to preach, he came to Egypt and went also to Libya, and he died in Alexandria in Africa, and his body was buried in Alexandria.
Ah, okay. I want to ask you one last question for this kipindi. Orthodox Church, what the foundation, what misingi ya imani yao, wanaamini katika nini Orthodox?
Yeah, we believe in Jesus, he incarnate in the flesh. He God is incarnate in the flesh, as is written in 1 Timothy chapter 3 verse 16.
Yes.
Na Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu kama imeandikwa katika kanuni ya imani. Nani aliandika kanuni ya imani kweli na sadiki na Mungu moja? Ni baba naitwa Baba Athanasius. Alikuwa Athanasius.
Athanasius. Hii tunaita ukiri wa imani. Ipo even kwetu sisi KKKT ipo, tunasema ukiri wa imani. Kumbe ilianzishwa na nani hiyo na ndo aloitunga?
Ya Baba Athanasius.
Father Athanasius.
Ya alikuwa baba wa kanisa, saa hii alikuwa baba wa 20.
Okay.
Sifa ya kanisa la Coptic ni sifa tatu. Sifa ya kwanza ni kanisa ya Biblia. Sisi ni kufata Biblia. Kama ameandikwa katika Biblia na sisi kufata kila kitu. Ya pili ni kanisa ya mitume. Sisi amekubali imani yetu katika Takatifu Marko. Takatifu Marko amekubali imani katika Yesu Kristo, na baada ya Takatifu Marko alikuwa baba wa kwanza, baba wa pili, hata saa hii iko baba 118. Naitwa Baba Tawadros wa pili.
Okay.
Na pia kanisa yetu ni kanisa wa shahidi. Sisi amekubali imani yetu katika damu ya watu alikufa kwa ajili ya Yesu. Watu wengi alikufa kama 8,000
Okay.
800,000. 800,000 martyrs of people kwa ajili ya Yesu.
Sawa.
Hata alikuwa iko watu wadogo alikufa kwa ajili ya Yesu. Iko mtakatifu naitwa Abanubu alikuwa 12, alikubali na kufa, lakini si kataa Yesu. Si naabudu sanamu, si badilisha dini kwa sababu ya Yesu.
Okay. Now and also Coptic or Orthodox is a original from Africa.
From Africa, from Egypt.
From Egypt.
Si kanisa ya from Europe, from America.
Yeah. So it's not Yeah, from it's original from Africa.
Africa.
I like it. I like it and I love it. The one things I hope and I love it. This is from Africa. I'm happy to see that. Yeah, kwa sababu hii ndio inanyamazisha maswali yote ya kwamba Africa is darkness, Africa is not is poor, but there's something good is starting in Africa from Alexandria.
Yes. So kanisa Coptic ni kanisa Afrika, ni kanisa ya kwanza katika Afrika mzima.
Na imeanzishwa na Marko.
Mtakatifu Marko aliandika kitabu ya Injili Injili ya Marko ni kitabu ya pili katika Agano Jipya, na pia iko takatifu naitwa Anthony alianzisha maisha ya watawa katika dunia mzima, ni baba ya watawa wote na wasista.
Injili ya Marko.
Alianzisha pia katika Afrika.
Africa.
Mtakatifu Anthony. Wakati tuona Sister au watawa. Nani alianzisha maisha kama hiyo? Ni Takatifu Anthony katika Afrika.
Katika Afrika. Kwa upadrish, issue ya usista na utawa ilianzia Afrika. Oh, I like it and I thank you God for making me African man.
Alianzia Afrika. Yes.
Yeah, I'm happy to be a Christian. I'm happy to be African man. Thanks God. So next time I will come and I want to say thank you.
Thank you, Mr. Anil. God bless you.
Amen.